So, asante Mungu anatupa ujumbe, anatupenda sana kwa sababu ni mwisho wa mwaka. Utanisaidia kufungua maneno haya ya agano. Tutakuwa na maombi ya agano kuanzia Jumatatu kwa ajili ya ujumbe huu. Nitaomba ujitahidi tuingie kwenye hilo agano kwa ajili ya nyakati za mwisho. Na Mungu hakutumia kila mtu. Zilikuwepo dini nyingi, lakini aliamua atumie dini ya Kiyahudi na atumie Israeli vile alivyotaka. Jose, mfanya haraka uwe na utulivu Jose. So nitataka kabla sijatoa unabii nilioupata nikupe neno la kinabii. Zaburi 39. Zaburi 39 mstari wa kwanza. Kuna maneno mazito kidogo huwa hatuyasemi kwenye mahubiri, ni mara chache amesema maneno haya, lakini zinapofika nyakati ambazo Mungu anajaribu kutia hekima, maana hiki unachopewa sio hofu, ni hekima ya kimungu. Unapokuwa na moyo unaokesha ni kwa sababu ya hali ya moyo wako ulivyo, kama ulivyokuwa wa Paulo. Paulo anasema but muda ubakio si mwingi. Pokea sasa, walio na wake wawe kama hawana, wanaotumia ulimwengu kama hawautumii. Ukisoma ile Wakorintho wa kwanza 7:29, Paulo anaonyesha moyo aliyokuwa nao, walio na furaha kama wafurahi, kwa kuwa dunia hii inapita na mambo yake. Dunia hii inapita. Nilitamani sana niwe kwenye uamsho wiki hii, lakini unajua kabisa nyinyi wenyewe kwamba wiki hii sikuwa kwenye mazingira ambayo ningeweza kuwa na nyinyi. Lakini nashukuru Mungu mmeitika wito, asante. So Daudi akiwa kijana aliandika maneno haya, Zaburi 39 mstari wa kwanza, na alisema nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu, nitajitia lijamu kinywani, maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Mtu mbaya ni nani? Sio jirani unayemchukia. Kuna guide tunasemaje Kiingereza? Tunasema roho inayomchunga mtu mpaka anapokata roho. Andika, ipo roho hapo ulipo ya giza na ya nuru inayosimamia kwamba ukosee, nyingine inakusimamia upatie. Sasa ukitaka kufanya jambo lolote baya unasita, kwa sababu kuna roho zinakuwa zinapita kwenye mashauri ya mawazo yako. Lakini anasema haongelei mtu mzuri, malaika wa mbinguni, anaongelea mtu mbaya aliye mbele yake. Anasemaje? Anasema hivi, aliingia kwenye hii hekima, mstari wa pili, na alikuwa sisemi na alinyamaa kimya, sina faraja, maumivu yangu yakazidi. Unajua, ukiingiwa na upako huu wa kufahamishwa, kuwa awakened, kuamshwa kimda, lazima tu maumivu yatakuwa mengi sana. Ndio aliyokuwa anatembea nayo Yesu. Wengi waliomfahamu Yesu katika siku zake, kama tu anavyoonyesha kidogo katika Waebrania 5:7, anasema yeye katika siku zake alimtolea Mungu ibada, akaomba pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa. Alikuwa mtu wa machozi. Angalia Isaya 53, anasema mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko. Yesu hakuwa na raha watu wanaifahamu. That's why ukisoma Yohana 16 anasema ninyi mtalia sasa, ila baadaye mtacheka. Anasema huzuni yenu ni ya muda, lakini baadaye mtafurahi moja kwa moja. Mlokole wa kweli hawezi akawa na furaha kwenye ulimwengu. Utafurahia nini? Magari? Utafurahia nini? Ndoa? Furaha yetu ni ya muda kwenye ulimwengu. Tuna huzuni kwa sababu watu wanapotea, sisi wenyewe hatujui tunaishia vipi.
Kama kweli una safari ya kwenda mbinguni, utakuta kuna huzuni ya haki. Ile Yesu aliyosema heri wenye huzuni sasa. Nikimbie na muda, anasema hivi, nalikuwa sisemi, nalinyamaa kimya, sina faraja, maumivu yangu yakazidi, moyo wangu ukawa moto ndani yangu, na katika kuwaza kwangu moto ukawaka. Nalisema kwa ulimi wangu, Bwana nijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. My gosh, tazama umefanya siku zangu kuwa masubiri, maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu ingawa amestawi ni mpatili. Binadamu huenda tu huko na huko kama kivuli, hufanya ghasia tu kwa ajili ya ubatili, huweka akiba wala hajui ni nani atakayechukua. So imagine binti akaweka akiba mwili wake kwamba ni kwa ajili ya mume wake. Vipi, siendi kanisani nina boyfriend. Umeweka akiba alafu ukafa ghafla. Hajagusa chochote kwenye mwili wako. Imagine mfanyabiashara ambaye ameweka akiba, tunasema tuna mkutano, kumbe ndio siku yake ya kufa imesogea. Zile milioni 10 au milioni 3 ghafla tu amezima. Ndio hii anasema mtu huweka akiba asijue nani ataichukua. So hii hekima ya muda ni kubwa kuliko hekima ya fedha, ni kubwa kuliko hekima ya ndoa, ni kubwa kuliko hekima kuishi na jamii. Hekima ya muda. Kwa sababu thamani yote ya maisha yako ipo kwenye muda. Na kama hautautambua muda uliopewa, hauna neema ya kinabii. Okay, neema ya kinabii Yesu aliulilia Yerusalemu. Hata wanafunzi walimshangaa, anasema Yerusalemu, Yerusalemu, huwauai manabii. Mara ngapi? Maana yake ni mara nyingi. Maana yake alikuwa anacheza na muda. Mara ngapi nimewatuma, lakini kwako hukutaka. Sasa mmeachiwa mji wenu, hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Alikuwa anawaambia kitu gani? Ni siku ya mwisho hiyo. Maana yake walikosa mianya mingi ambayo Mungu aliwatafuta. Hata wewe leo anakutafuta tena. Niliogopa sana. Ngoja kabla sijamaliza haya maneno, niliogopa sababu napata uvuvio wa yale maono. Ilikuwa hivi, nikafika ghafla, ilikuwa nimesafiri kama nilivyokuwa. Nikawa nimefika Mwanza, nikakuta viongozi wametawanyika, wachache wako kwenye uamsho. Lakini nikaona watu weupe wanatoka kwenye magari mazuri kama yale, ila sasa yalikuwa yamefunikwa mpaka nyuma, ni kama yalikuwa kama manne hivi, ni malaika. Lakini haya magari yanazunguka ni kama yana umeme. Nikajua hawa sio wanadamu. Nikauliza kijana wangu ambaye anahusika na vyombo mara nyingi, lama yuko wapi? Wakasema amekwenda sehemu fulani. Mwingine amekwenda sehemu fulani. Nikakuta kuna wingu fulani nzuri linavutia, yaani kama kimbunga ambacho kimepanda angani ambacho kila mtu anatamani aende akakiona. Kumbe ni sehemu ambayo uamsho unafanyika. Yaani hivi tunavyoendelea na uamsho, mimi sikujua, nilijua tu ni ratiba ya kuimarisha kanisa, kumbe ni ajenda ya Mungu. Sasa mnisikilize. Kumbe hakuna kitu cha muhimu nyakati hizi hasa tunazoishi kama kuhubiri Injili. Kama Mungu ninakosea nimalize sasa hivi, lakini kama ninapatia anipe pumzi niseme zaidi. Narudia tena, hakuna kitu cha muhimu. Gospel in this hour, in this moment, katika season yetu hii, gospel is very important. So nilichokiona, baadhi ya viongozi watatu ambao sitawataja hapa, nikaambiwa wameondoka, lakini wengine wakawa wanasema wameondoka, wameondoka. Nikamuulizia fulani ambaye napenda kumuulizia, wakasema naye ameondoka. Nikamwambia mbona hakukamilisha hizi kazi? Sasa kule nani anafanya kazi? Wakasema baba, unajua wameondoka, wameenda, wameondoka duniani. Ha! Nijua wameondoka, nikaishiwa nguvu. Kasema Mungu wangu, viongozi wangu watatu. Sasa nakwenda nikakuta kijana wangu mmoja anabishana na mwenzake.
Kwa nini umetoa mshahara wote kwa ajili ya kazi ya Mungu? Unajua umeniumiza sana. Wewe unamsikiliza sana baba. Sasa nipo nimechukuliwa kwenye maono kwenye chumba chao. Yule mwenzake anaambia, unajua kwa nini nimetoa ile fedha yote? Wewe umshukuru Mungu, mimi nakuacha. Nikasikia sauti, sikia anachokisema huyo binti. Sasa mimi nakuacha. Mwenzake anasema, bwana we, tungetoa hata nusu. Sasa tutafanyeje zile bili tuna nani, kodi ya nyumba na nini, kama watu wanavyoongea kwenye mambo ya ndani na bajeti za fedha. Ghafla yule binti akawa ameamua kulala kitandani, mwenzake akamfuata akiwa amekaa kitandani, yeye amelala. Naambia bado hujanielewa, nimetoa fedha yote maana sina muda. Ghafla akatokea mtu mweupe kwenye dirisha lao, mweupe mkubwa, utukufu kajaa kile chumba. Yule binti akaanza utabasamu, anatabasamu, mwenzake amuoni yule mtu mweupe ambaye naamini alikuwa ni Yesu, hamuoni. Hayo maono nimeona asubuhi ya leo saa 11. Hamuoni. Yule binti akawa anamuona, anafurahi, anasema asante Yesu, umenipa kutoa sana mwishoni. Njoo. Njoo unishukuru. Sasa anasema maneno mwenzake asikizi, bado anamlaumu. Yaani wewe sasa unakimbilia kulala alafu fedha umeitoa yote. Akawa anamtaja jina fulani. Humwogopi Mungu. Nilimpa Mungu kwa sababu hatuna namna ya kutumia ila kwa Mungu. Si uamsho unaendelea, fedha zinahitajika. Wakati anaendelea kuongea naye huku anawasiliana na Yesu, ghafla alitoka kama binti mzuri sana. Sitasema rangi yake kwa sababu watu wataanza kutafuta ni nani. Akatoka kama binti mzuri sana kwenye vazi jeupe. Nikasema wow, binti wangu. Ni kama nimpokee mimi, lakini haikuwa hivyo, nilipewa tu kuona. Nikaona huyo amenyosha mkono kama wale wazungu wanavyocheza vile, anaelea hewani, amenyosha alafu akatabasamu ile tabasamu ya milele ya kuondoka duniani, akachomoka. Basi Bwana akamshika mkono ghafla kama elevator ya ajabu. Mwenzake akawa anamtikisa, wewe anamtikisa, kumbe ameshaenda. Kwa sababu alikuwa anatabasamu vile, hakujua amefariki. Baadaye bado niko kwenye chumba hicho, ndio namwangalia, anaangalia joto lake, akaanza kupiga kelele, kumbe ulikuwa una nini? Ah, hivyo umeondoka hivyo. Ikawa anyway, nashindwa hata kusema, lakini ilikuwa huzuni sana. Bwana akanambia, umeona, unajua kinachoendelea. Akanambia, huyu uliyemwona, huyu uliyemwona ni kati ya vijana na kati ya viongozi niliokuonyesha ambao umepewa taarifa. Akanambia, waambie watu wangu, wengine hawajui, muda wao ni mfupi, wanitumikie. Sasa nimekupa neno zuri, usisahau Zaburi 39. E Mungu anasema hivi, Zaburi 39 anasema, Bwana unijulishe mwisho wangu, kiasi cha siku zangu ni kiasi gani, nijue jinsi nilivyo dhaifu. Bwana akanambia waite. Nabii hana ratiba, atakaye kuazika sawa, waite wape ujumbe huu, watakumbuka. Kwa sababu usitengeneze urafiki na watu, tengeneza urafiki na neno lako. Kwa hiyo niliwaita, sikujua mtakuja wengi hivi, mimi sikujua. Sijui nani alituma taarifa, Mungu ambariki sana aliyetuma taarifa. Lakini nitamani nipate watu wachache. Lakini Bwana aliniambia hii inahusu kanisa lote, hasa umri wa miaka 45 mpaka huku chini, vijana wakubwa na wadogo. Akanambia kawaonye utumishi wao ukoje. Akanambia kila mmoja afanye agano la aina tatu: agano la maombi, agano la kuvuna roho za watu, andika, na agano la utoaji ambao hakuwa nao huko nyuma. Atakapofanya hivyo kwa uthabiti, mimi Mungu nitalazimika kumtaarifu huyo mtu nini afanye kwa siku zilizobakia.
Na nitamwepusha na watu ambao wamekuwa wakimzuia kutumika sawa sawa. Unajua kuna watu tuko nao kwenye maisha yetu wanazuia utumishi wetu usiende sawa sawa. Kwa Mungu atalazimika awe adui wa maadui zako, hasa destiny killer akuunganisha na destiny helper. Lakini pia akaniambia nitatunza familia zao kabla hawajaondoka, nitatunza familia zao, nitahakikisha hiyo mbegu ya kunitumikia inaheshimiwa. Kwa maana hiyo akanipa ajenda, akaniambia fanya mikutano ambayo utaiita mahitaji yangu yote Yesu atanitimizia. Anyway, Mungu anisaidie kukumbuka vizuri. Mahitaji yangu yote nitatimiziwa na Yesu. Mahitaji yangu. Alafu kauli mbiu ilikuwa wataka nini Yesu akutendee? Akanambia waambie watu wote ambao wanaenda kunitumikia kwa uaminifu. Akanambia sisemi waache kazi. Akanambia wape neno la hekima hili. Ngoja nimalizie kwa sababu muda unakimbia. Angalia Luka 19:12. Basi akasema mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Huyo ni Yesu. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha. Okay? Hiyo ni nafasi ya kumtumikia Mungu. Akawaambia fanyeni biashara hata nitakapokuja. Sasa nisikilize. Biashara nayoongelea ni Injili. Wangapi wanajua Injili ni biashara? Ila sio ya fedha. Okay. Hata mtu akisema mnafanya biashara, mwambie ni kweli, ila sio ya fedha. Ufunuo 5:9 anasema ukamnunulia Mungu kabila, jamaa, taifa na lugha kwa damu. The term to purchase or to buy. Hilo neno kununua, sema amina, ni la kibiashara. Damu ya Yesu inawanunua watu. Unajua kuna transaction kabisa, business transaction ni ulimwengu wa roho. Kuna mabadilishano ya biashara ulimwengu wa roho. Kwa hii Yesu alikuwa anafundisha kwa lugha ya picha, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Sasa neno zito hapa, nitakapokuja. Akaniambia, mwanangu, uzito wa neno hili sio nyakati ya mwisho ambayo nitamnyakua kila mtu. Uzito wa neno nitakapokuja, nitakapokuja kwako wewe Njeni, nitakapokuja kwako wewe Martha, nitakapokuja kwako wewe Mama Ivan. Mungu atakapokuja kwako utamwambia nini kwa ile nafasi aliyokupa? The concerning ambayo imenipa ujumbe huu ni kwamba sio kwamba nyakati tunasema nyakati, of course Yesu amekaribia kurudi, lakini kwako inawezekana amekaribia kurudi kuliko ya wote. Hujanielewa ninachosema. Sema Yesu nipe hekima hiyo. Sema lini utakapokuja kwangu. Lini utakapokuja kwangu. Asante, naona mnapokea. Nimalizie sasa. Okay, so anasema fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wale walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Kumtumikia Mungu ni kujiweka chini ya utawala wake. Ndio alichoniambia. Kawaambie wasipotaka kunitumikia Rahama watasema kwamba wanasali, hawajajiweka chini ya utawala. Nilikuwa naangalia clip ile, tulikuwa na binti yangu yule mwimbaji Mbeya, inanigusa kila nikisikiliza. Tulijitoa, walikuwa wanalala muda mchache sana. Bwana akanambia, imagine siku kama zile zingekuwa maisha yenu yote. Imagine mkapata nafasi ya kunitumikia, aidha kwa kipawa au kwa fedha, okay, kwa muda au kwa maombi, kwa namna yote unapata muda wa kumtumikia Mungu. Unajua, ngoja nikwambie, unaweza ukaitumikia familia, sawa, unaweza ukatumikia mashamba, unaweza ukatumikia biashara. Hivyo Mungu hata vinani sana. Kitakachomgusa Mungu unapotumikia familia, mashamba, kazi, biashara, unajali vipi utumishi mkuu? Wangapi wanajua utumishi wa Mungu ndio unaitwa mkuu? Sio wa serikali wala sio wa familia. Utumishi mkuu inaitwa Great Commission. Sawa? Umisheni mkuu au utumishi mkuu.
Yaani leo ukifa binti yangu, Mungu atasema roho ngapi pale Rojemu ulizisaidia kuanza maombi? Wangapi uliwasaidia kutubu? Aha. Pale ulipokuwa unaishi, wangapi uliwaangusha? Wangapi uliwasimamisha? Wangapi uliwaleta kwa Yesu? Hawatakuuliza kwa nini ulizaa watoto weupe sana. Wanajua wewe ni mweupe. Hawatakuuliza mbona watoto wako walikuwa warefu au wafupi? Mbona mume wako hayo hawatauliza sana. Concern itakuwa nani umemfanya awe next. Wewe unapoingia mbinguni yeye awe wa kufuatia. Yaani wewe ukichukuliwa leo, nani atafuatia baada yako ambaye wewe umemfanya aingie malango ya mbinguni? Hilo ndio kubwa mbele za Mungu. Awe kwenye familia, awe mtaani, awe kanisani, awe popote. Nani umemfanya ata second you, atakusecond, atakufuatia. Mtu atakayesema I second you, you are the first one, okay, ametangulia mbele za Mungu, mimi namfuata kwa namna ya vitu ambavyo umempandia na matunda uliozaa, hata akawa katika kundi la watu wasiopotea. Sijui kama naeleweka watakatifu. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Aya, akaja wa kwanza akasema fungu hilo akampa. 17 akaja wa pili akamwambia vema mtumwa mwema na mwaminifu. Sema mwaminifu. Si uaminifu ni kwa sababu watu tunachoka. Akaja wa pili fungu huyo akaleta matano. Akaja huyo mwingine akampa hivyo. Okay. 21 huyu jamaa sasa ambaye inatakiwa mkimbie wewe, usije unabii ukatumia kwako. Akaja huyu wa fungu moja anasema, maana nilikuogopa kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka. Maana yake Yesu unasema nikashuhudia wakati sina nauli. Unasema nijitoe wakati ada zinanisubiri. Haya malalamiko haya sitaki kuyasikia tena kwenye nyumba ya Herojia. Kama wewe ni mwana wa Mungu na mpenda Mungu, usije ukalalamika kuhusu ugumu wa maisha kukusimamisha kumtumikia Mungu. Kuna mtu mmoja alienda mbinguni, mpaka sasa hivi ni mfalme kama wakina Paulo, lakini alikuwa mlemavu wa masikio, alikuwa hasikii vizuri. Alikuwa anapenda kuwashuhudia watu kwa kuandika, ili nao wao wanamwandikia, anasema Yesu anakupenda, mimi nimeokoka muda fulani fulani. Anampa mtu karatasi afa anatabasamu, wengine wanamrushia, wanamtukana. Anasema zaidi ya watu 90 na ngapi walikataa. Akaja mmoja akakubali, ila naye alikuwa homeless, hakuwa na sehemu ya kukaa kama yeye, maana alikuwa kiziwi tu, ila ameokoka, anaenda kanisani. Wapendwa, kama ambavyo hawaangalii hali za wengine, ni vizuri kujaliana. Kumbe hana sehemu ya kuishi. Rick Joyner anasema huyu mtu barafu kule Ulaya, ilikuwa ni Ulaya, zilianza kushuka. So homeless wanakufa mara nyingi kwenye barafu kama wapati ni masehemu ya kujihifadhi. Wale wasio na nyumba, homeless wasio na nyumba. So alikuwa na koti moja, yule aliyokoka akamwita, akamwambia, akamwandikia, naomba tufe wote, tukifa kwenye hii barafu, kwa sababu wote hatuna sehemu ya kuishi, tutaenda kule nilikokuandikia mbinguni, ambako nilikwambia utubu maneno haya. Yule mtu akakubali, maana walikuwa wanahangaika, wengine walishaanza kufa. Akachukua koti akamfunika. Huyu aliyemfunika akawa kwanza, sababu yeye akuziba pua, akawa amemfunika huyu mwingine huku ndani. Alipomfunika basi akawa amekufa na yule mwingine akafa. Walipofika mbele za Yesu, mhubiri mmoja alikuwa na makanisa 5,000 lakini amejenga majumba manini, akawa anashinda bichi, anafanya anasa. Yesu akamwambia, umepona kama kwa moto, kidogo ampeleke jehanamu. Watu wakashangaa, amezaa matawi yote hayo? Mbia ndio, angeenda jehanamu, maana alijisahau. Alipopata fedha alianza kufanya anasa. Akaletwa huyu ambaye hawamfahamu, wakashangaa, huyo Yesu na wale malaika wakubwa wanasimama, wanampokea kwa heshima, wakampeleka kwenye viti vya wafalme aliko Paulo. Wanashangaa, wanamuuliza Yesu, maelfu ya watu mbinguni wanamuuliza Yesu, huyu ameleta wangapi? Anasema ameleta mmoja. Ndio atakuwa mfalme? Atakuwa mfalme juu ya watu wengi, mamilioni ya watu wanaokuja huku, kwa sababu amestahili. Alikuwa kwanza kiziwi, sikumpa kusikia. Hata baada ya kuokoka alivumilia kuwa na ulemavu, ila hakuwahi kunung'unika kwamba kwa nini sijamponya uziwi. Na pili, hakuwahi kukaa kimya hata kama hakuwa na nyumba. Alikuwa anashuhudia hata kwa karatasi, kwa sababu alikuwa akiongea, wakati mwingine watu wanamtukana, kwa alikuwa anakuwa distracted, kwa akiandika mtu akamjibu anajua inaenda vizuri. Kwa anasema aliishi maisha yake yote, fedha alizokuwa anaombaomba ndizo alizokuwa anatumia kwenda kanisani. Anasema amekuwa mwaminifu kuliko wengi niliowapa vitu, kwa sababu wengi nimewapa masikio, nimewapa midomo, nimewapa nyumba. Wengine wanashinda nyumbani, hawataki hata kuja kanisani kwa sababu ya nyumba nzuri wakati wa baridi. Huyu alikufa na mtu aliyemshuhudia kwenye baridi. Wanasema likijoi na nywele zisimuka, akasema Bwana unihukumu, aambia utulie, utulie. Sasa hii ndio rekodi unayotakiwa ipeleke duniani, kwamba mtu ajue Mungu atahukumu ulimwengu kwa kila nafasi uliyopewa. Kama ulikosea, tubu haraka, usiendelee na ubatili. Kwa kila nafasi unayopewa itumie sawasawa, utakuwa accountable hata katika eneo dogo sana ambalo labda ulienda hospitali ulishindwa kumshuhudia jirani yako kwamba Yesu anakupenda, utakuwa accountable. Utakuwa accountable kwa watu wa familia ambao ulikuwa unawaacha nyumbani wakafa katika dhambi, utakuwa accountable. Huyu mtu alikufa akiwa kiziwi, hana nyumba, hana wazazi, anaishi kwa kuomba omba. Akipata hizo fedha za kuomba anakimbia haraka kanisani kusali. Anasema kanisani kwa sababu alikuwa asikii. Anaomba watu wamwandikie, mchungaji anasema akimwandikia, ala maelezo mahubiri, anafurahia mpaka machozi. Imagine wewe unalala usingizi badani, huyu ni kiziwi, hasikii, kwa anaangalia watu wanafurahia, anageuka, wanafurahia. Zile picha zikawa zinarudishwa. Anasema mbingu yote ilianza kulia machozi. Picha za maisha ya yule mtu, jinsi ambavyo alikuwa anampenda Mungu hata kama alikuwa na ulemavu, na jinsi alivyomaliza mwendo wake duniani. So kwa sababu nimemtii Bwana, hizi jumbe hawapendi sana wachungaji kwa sababu zitakufanya usiwe mjanja mjanja, zitakufanya uwe kweli mtu wa mapenzi ya Mungu, na utaichagua njia iliyo nyembamba ambayo imesonga, ambayo wanaopita ni wachache. So picha za mtu huyu zikaendelea kurudishwa, zikaendelea kurudishwa. Akipata ombaomba anaomba, akipata anawasaidia wengine ambao wanaenda kanisani hawana nauli. Imagine na fedha zile ndogo ndogo kwenye kopo anawagawia wengine ambao wana. Kule mbinguni hakuwa kiziwi tena, hakuwa amechanika midomo na nini. Nashangaa mtu mzuri, najua mbinguni kila mtu ni kijana mzuri, amevaa macheni manini, vitu vya dhahabu, amevikwa na taji, ni king. Ndio maana ukisikia injili kama hii iogope, inaitwa injili ya milele, eternal gospel. So tunaingia kwenye msimu wa eternal gospel mission, mission ya injili ya milele ambayo itamfanya mtu asipotee milele. Pokea neema. Kama una mawasiliano na Mungu, atakuwa anasema na wewe, utaanza kuona madosari mengi, utatubu, utatengeneza na utakuwa mtu wa kuwasaidia wengi kuanzia sasa.
Vitu vingine utaviacha haraka sana. Sema amina.
Amina.
Wakati mwingine hata nywele hizi zitakuwa mzigo. Unaweza ukatengeneza staili ambayo unasuka baada ya miezi mingapi sijui, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mimi nimeshangaa, walinikataza baadhi ya viongozi kwamba nimekuwa lafu. Nimeshangaa nimekuja na ndala. Lakini hii roho iliponiingia tangu asubuhi mnirehemu, nimewafinya hata Walawi. Tangu asubuhi nimekuwa busy, hata sijaelewa. Asante nilioga mapema. Hata sijaelewa muda unaendaje. Nashangaa hii watu wameanza kuingia. Nilikuwa na uchungu. Nimekumbuka vitu vingi. Nikamwambia Mungu ni leo. We are not supposed to pray again. We are not supposed to lose again. Hatakiwi to lose tena. Akanambia nimeichagua huduma yako. Watu wengi ambao unawachuma kwako ni watu ambao watawasaidia wengi. So kuinuliwa kwao ni kupona kwa wengi. Kama Mungu atakuinua LGM ukaanza kufanya vitu vizuri, kutoa au kuhubiri, kufanya chochote kile, kuwalea watu, hata kuwatembelea kama wengine mlivyofanya wiki hii, mkawa mnaombea watu. God bless you. Kazi ile sio ndogo. Kazi ile sio ndogo, sio mpaka uwe maarufu. Watu maarufu hawa, nilikuwa namsikiliza rafiki yangu mmoja anasema, hata Yesu asingenifanya maarufu, hata duniani ningekuwa maarufu. Yuko huko Buongo. Nikasema Mungu wangu, ngoja nimrudie WhatsApp. Nitamweka sawa. Huyu dogo ameanza mambo. Nataka kuongea kama wa Titanic, maana wa Titanic alisema ya kwamba Yesu asipo, alisema Mungu asipo, hata Mungu hawezi kuivunja meli hii jinsi tulivyoijenga. Oh, ndio ikawa kifo kibaya sana cha meli kubwa ya kwanza duniani. Sema Yesu nisaidie. Sasa sitaki niwapotezee muda sana, lakini nataka kuzingatia wangapi wamesikia maneno yangu. Wangapi wanataka kuanza kazi upya? Kwa sababu Isaya 11 anasema chipukizi. Ni wakati wa chipukizi. Isaya 43 anasema jambo jipya litachipuka. Usiwe prisoner wa past yako. Hata kama umeumizwa, wengine walikuumiza umo umo kanisani wakakuvuruga, wengine walikuangusha, wengine sijui walikufanyia nini, wengine wamekukimbia, unahisi uko mpweke, huna mwelekeo, una sababu ya kila kutumika kwa sababu ya yale maumivu. Yesu anajua. Don't worry, mimi nikutie nguvu. Anajua umepitia wapi. But you have the best time ahead of you. Una muda ulio bora kuliko wakati wote. Nakwambia kama Mungu aishivyo, haijalishi umekutana na misukosuko hivi. Nipate ameni na umpenda Yesu na iliyo tayari kutumika.
Amen.
Nipate ameni na umpenda Yesu na iliyo tayari kutumika.
Amen.
Sema haleluya. Ndugu zangu wa Tanzania mnaosikia ujumbe huu, it's a prophetic message. Save the Lord. Tumikieni Yesu. Jesus is coming. Na sio mimi siongelei siku ya mwisho, is coming to you. Anakuja kwako. What a beautiful thing. Na huyo binti nimemwona hapo. Okay? Nimemwona hapo. Sasa nikikuangalia wewe usiogope. What a beautiful thing. Huyu mtu alikuwa anaondoka, nikasema Mungu, kumbe na waumini wangu wataenda mbinguni jamani. Lakini alienda muda mzuri kwa sababu alikuwa ametoa mshahara wake wote. Alafu hakujua kwamba ndio anaondoka. Anaanza kucommunicate na Yesu, anasema Yesu, umekuja unichukua. Yesu anatikisa kichwa. Okay. Anasema wow. Huyo ghafla yule aliyelala hapa, lala hepi. Aliyelala hapa akaondoka, hepi huyu mwingine anaondoka, huyo anapendeza, vazi linakwenda, akamshika Yesu mkono. Bam! What a beautiful thing. Ninatamani ndio ingekuwa mimi. Jamani, huyu mtu akapotea milele, amemaliza mwendo. So Bwana akanambia waonye watu wangu wawe na maagano matatu. Kati ya vitu ambavyo vitakufanya usimtumikie Mungu ni pamoja na unyimi. Ni pamoja na unyimi. Ni pamoja na unyimi, kwa sababu maisha yanaenda kuwa magumu sana. Yanaenda kuwa magumu sana. Sema amina.
Utasema ninafanya kazi ndio maana sijaje uamsha. Lakini huyu mwenye talanta moja, Yesu anamwambiaje? Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa mwovu wewe. Ulijua kuwa mimi ni mtu mgumu, naweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona ukuweka fedha yangu kwa watoao riba? Sema watoao riba. Maana yake jifunze kumsapoti mtu anayefanya kazi ya Mungu. Kama huyu binti alivyotoa mshahara, kama unakuwa busy bado utakuwa unamtumikia Mungu. Yaani ni the same. Sikudanganyi, kama Mungu aishivyo, anasema ampokeaye nabii, ampokeaye mwenye haki. Haya, nisiseme nabii, watasema tu anataka tumpe yeye. Ampokeaye mwenye haki, umpokee mtumishi yoyote wa Mungu. Kwa mfano, labda niseme hivi, Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Ngurumo ameagizwa na baba kwenda wapi? Nyanguge. Ngurumo, una nauli? Ngoja nirushie baba, namwambia hii nauli yako. Mimi nimeshindwa kuja huko, namalizia shughuli fulani. Ile fedha ina thamani kwa sababu imebeba moyo wa kazi ulionayo wewe, kama yule anavyoenda. Kwa unagawana thawabu utakapokufa, anapokuja Yesu kwako. Umeelewa ninachosema? Amina. Atakupa thawabu kama ya yule anavyofanya kazi. Kuna watu mbinguni utakuta wana thawabu sawa sawa na nabii kwa sababu ya vile walivyosimama na nabii. Lakini nabii akisema sina nauli, sina betri za maiki, ndio maana sijaenda kuhubiri, alafu wewe upo mwenye fedha, Mungu atasema ulizika talanta yako. Wakati mwingine hauna fedha, unasema mimi ni kijana sina fedha, nitakaa nimwombee baba yangu wa kiroho, majaribu kwake ni mengi, nitatoa sadaka ya maombi. Ninaenda kazini mapema asubuhi, lakini usiku nitatumia hata masaa matatu manne kumtafuta Mungu kwamba uamsho uendelee, kwamba injili ihubiriwe, kwamba wenye dhambi waje kwa Yesu. Sema amina. Mimi sina fedha, ila nabii amesema kuna watu wanaenda kutangaza. Nina kipawa kizuri cha nini? Cha kutangaza. Ni binti, nitavaa kama ni gauni langu zuri lililositiri, naenda jamani, Yesu anakuja. Nabii amesema hii ni operation ya maadui. Wapi? Nyanguge au kwa Yesu? Fumagila kwa Yesu. Nini? Natangaza, natoa utumishi wangu kupitia kipawa, kwamba nina mvuto, nikiongea watu wanasikiliza na wanaweza wakaja eneo la tukio. Huo nao ni utumishi. Okay, labda mimi na utumishi, nina marafiki wengi kanisani. Nikienda huwa wanaenda. Kwa nikishinda wengi hawaendi kucha. Okay, nikitoka wanavutwa. Huo nao ni utumishi, kusema twende twende twende, baba usimisi wewe. Tutunze heshima ya baba. Anaenda sehemu fulani, twende. Wanapokwenda kwa ajili yako utapewa thawabu na Mungu. Sijui kama unanielewa ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Labda sijatoa hela ya karatasi, lakini nina muda siku hiyo nimetoka kazini mapema. Uamsho unaanza ngapi? Nitafanya kama kwa Mwakasege. Uamsho unaanza saa 9, mimi nitaenda saa 7 pale. Nitawaambia naomba niwe naomba chini ya nini? Ya jukwaa. Nimbebe baba, niwabebe waimbaji, nibebe vyombo ambavyo wakina Rambano wanaviachaga kwenye mvua mpaka vinajaa mvua kama Petro, vinaanza kupiga kelele, tuna nani? Tunazama. Sasa nitabeba mazingira, nitatengeneza vizuri. Mwingine anaweza akajitolea kwamba mimi nitatengeneza tu hema, hema ambalo litakuwa linatunza vyombo, hema ambalo litakuwa linatunza watu wasiwe wanakimbia. Huu ni wakati wa mvua. Unacheza na kila fursa ambayo itakupa wewe kumtumikia Mungu. Mwingine anasema kuna watu wako kwenye uamsho kule Nyanguge, watu walikaa na njaa mpaka wengine wakazila, hamna, hatuombi, hatujala, hatuombi. Sasa kama nina viazi 10 au 8, naweza nikavichukua hivyo viazi kwamba jamani, mimi naenda kwa watoto, mume wangu amesema nisiwaache, lakini nyewe mliojipata hii nafasi, naomba tugawane thawabu hii, chakula hiki nitatoa kwa ajili yenu, muendelee kufanya kazi ya Mungu. Sema amina kama unanielewa. Usije ukasingizia mimi baba anajua anayopitia, ndio maana sijihusishi na chochote. Sijui unachopitia. Hakuna mtu hapa, hata angekuwa mkuu wa mkoa, hata angekuwa nani, hakuna mtu hapa anayeweza kusema sina nafasi ya kumtumikia nani? Mungu. Yesu anasema basi kwa nini ukuweka kwa hao wengine watu wa riba? Bwana Yesu asifiwe. Tuna wanafunzi wengi.
Wewe msomi, afisa, wanafunzi wako wapi? Tuliishia pale. Nimeumia ile shule tumeenda, wakati najifunza kwa Uganda mmoja ambaye amezaliwa tu akaoa. Yaani kuna mtu wa ajabu alipozaliwa tu akaoa. Nakwambia, sikwambie uongo. Mungu Yesu amemkomboa. Hakuna mchawi hii East Africa aliyekuwa kama yeye. Yeye hajanywa maziwa ya mama, alipooa chatu alikuwa anakuja kumlisha. Kwa anaendelea na shughuli za ndoa akiwa mchanga. Umewahi kusikia uchawi wa namna hiyo? Amenifumbua macho kwamba jinsi wanavyovamia mashule. Asante binti yangu Ruth alikuwa ananiambia na sikia roho Mungu ananiambia na nini naona nawafundisha. Utumishi uko mwingi nyie. Tena hii huduma ambayo nabii ana ma PhD, manini sijui, master, manini, ma degree, manini. Wako hapa wandugu hapa, mtahukumiwa. Niangalie vizuri ndugu yangu. Tuliishia pale kile chuo. Nikaumia kile chuo, wameenda watu Wamejaa ule ukumbi, walijaa mpaka nje. Alafu walimu wote eti wamekusanyika. Umenibania sijui nini, ilikuwa nyembamba. Nasema Mungu wangu, matusi yanaimbwa, yanaimbwa matusi. Alafu sisi tulioenda na Injili wako bisa, wengine ni Waislamu hawezi kusanyika. Tuliosema Mungu anawahitaji wanachuo wote. Nikasema nitamwambia ndugu yangu turudi. Tutarudi, tutaambia, tutawafukuza babwe nini, basi watupige mawe, watuitie polisi. Haiwezekani zile nyembamba ndio zinakusanya kila mtu. Hapana bwana. Sijui divoice, ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ukipata moyo wangu utakuwa na hasira ya Injili. Pokea neema